Na tusonge mbele na taarifa yetu. Takwimu za Benki ya Dunia za hivi karibuni kabisa zinaweka Tanzania moja ya mataifa ya Afrika ambayo uchumi wake unakuwa kwa kiwango cha kutosha. Umoja wa Ulaya nao wanasema serikali ya Magufuli imekuwa imara mno kwenye usimamizi wa fedha za walipa kodi katika kutekeleza miradi muhimu kwa maendeleo ya nchi. Fuatana na Amini Mgeni akitathmini hatua hizi.
Mimi John Pombe Joseph Magufuli na hapa nitatenda kazi zangu za urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa uaminifu, kwa kutimiza wajibu wa kazi hizo kwa bidii na moyo mkunjufu, na kwamba nitawatendea haki watu wote kwa mujibu wa sheria, mila na desturi za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania bila woga, bila upendeleo, huba wala chuki. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Ni miezi 52 tangu Dr. John Pombe Magufuli kupewa dhamana ya Watanzania kuwa rais wa tano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Historia ya utendaji wake ilikuwa si ngeni kwa Watanzania kutokana na kazi kubwa ya ujenzi wa barabara nchi nzima, akiwa waziri aliyehudumu sekta ya ujenzi kuliko yoyote tangu ya uhuru. Ilikuwa ni wakati wa Tanzania kuyaona yale anayoyaamini na aliyahubiri kwenye kampeni za uchaguzi uliokuwa na hamasa mno kuliko uchaguzi wowote tangu historia ya vyama vingi nchini. John Pombe Magufuli, mtu wa maamuzi, akijitambulisha katika uwekezaji mkubwa wa kupigiwa mfano kwa maendeleo ya taifa la Tanzania, akilenga sekta muhimu zinazotumiwa kuijenga nchi. Mradi wa reli ya kisasa SGR ukigharimu serikali trilioni 7.1. Mradi mkubwa wa kuzalisha umeme wa maji Rufiji unayogharimu serikali trilioni 6.6. Mabilioni ya walipa kodi ya Watanzania yametumiwa na serikali ya Magufuli kununua ndege mpya 8 mpaka sasa. Ujenzi wa hospitali kubwa za kanda, hospitali za rufaa, hospitali za wilaya, zahanati na vituo vya afya, ujenzi wa miundombinu ya barabara za juu na chini kote nchini ni uwekezaji wa matrilioni ya shilingi unaomtafsiri Rais Magufuli kwa upana wake. Joyce Mng'ong'o ni mwalimu mstaafu wa muda mrefu mkoani Njombe. Amefanya kazi tangu serikali ya Mwalimu Nyerere.
Mengi yanakwenda. Yani maendeleo ni makubwa mno, yanakwenda haraka. Yani mimi nafikiria kwa maendeleo yanakwenda, baada ya kutembea polepole tunakimbia. Tunakimbia huko nyuma tulikuwa tunakwenda taratibu taratibu, lakini sasa hivi tunakimbia.
Mwalimu huyu anasema Rais Magufuli anakimbiza maendeleo.
Anapokwenda kwa spidi kali. Maana hiyo tunasema ni spidi kali. Tunasema Kenya hapa tutakimbia sije tukaanguka. Lakini tunaona hatuanguki, tunaendelea tu.
Wataalamu wa sayansi ya siasa wanasema ubora wa Rais Magufuli ni mtu wa kusema na kutenda, sifa ambayo inawakosa viongozi wengi wa Afrika.
Chikitaunyira badala ya ukenda mulamula. Mzee wetu anatukimbiza kweli na tunamshukuru.
Amini Mgeni, TBC.